Ongea. Mzee Utopolo, leo mambo yatakuwa mazuri, bunduki kibao, tunguli.
Baba, leo mimi niko vizuri leo, nipo kamili gado, kwa sababu nikiangalia hawa wavuvi kama walitumia ukinyemba, leo nimekuja na kila aina ya silaha. Baba, leo nikanaona mashine ya 47 nikiona
Subiri, subiri. Hivi vitu gani?
Ndio maana nakuchambulia kimoja baada ya kingine. Yaani leo kwamba niko na mashine kama zote. Niko na mashine AK47. Niko kama na darubini na waangalia wao wamekaa sehemu gani niweze kuwatungua. Nikiona natumia ukinyama amefichama zaidi baba na mitungi. Baba nimetoka nayo Iringa. Unaona hii mizinga hii? Baba namgonga babu mvipi mechi? Ananiambia bwana amekaa hapo, amekaa hapo. Baba mechi imeisha. Hii ndio mizinga kutoka.
Sasa yenyewe tayari wenyewe ushapiga vitu ndani Benjamin Mkapa jana. Wewe ushachelewa.
Sasa sikiliza sasa. Sasa kama wamepiga jana, wamepiga hewa. Kwenye mechi leo tulikuwa tunatafuta goli moja msimu uliopita. Kumbuka watoto wa Muda alimwaga ukinyemba hapa. Si jioni mtoto wa Muda alikuja kufanya mazoezi asubuhi. Jioni sisi tukaja kufanya mazoezi. Tukauzolo ukinyemba wote tukasepa nao. Sasa kwenye mechi hii ya leo viongozi pamoja benchi la ufundi ikashtuka jana. Ikaona jamani watoto wa Muda wameshaenda kufanya ukinyemba wao. Hamna kupeleka. Na ndio maana ukitembelea kwenye peji watoto wa Muda wavaa nguo nyekundu wale.
Watoto wa Mudi ni nani?
Kwani wewe mtoto wa Muda mjue mambo ya ukinyemba ukinyemba mtoto Mtoto Mudi mnamuita sisi Simba, sisi Simba, sisi Mbilisi.
Nani?
Wao. Sasa mechi hii jana ukitembelea kwenye peji za sidhani kama Yanga jana amekuja kufanya mazoezi jana jioni, sidhani. Wewe umeona Yanga jana amekuja kufanya mazoezi jana. Kwa hiyo ile tumeshtuka kwamba watoto wa Muda wanatubagia ukinyemba kwenye timu yetu. Kwa hiyo watoto wa Muda wa kuruka nao. Kwa hiyo mechi tumeitilia mkazo zaidi. Jana tuja kufanya mazoezi, hii mechi tumefanya free pass, kwanza full kujiachia, full bata na pilau lipo, na juisi zipo na maji ipo. Lakini nashangaa bure mtoto wa Muda anaumia. Na huyo huyo anayeumia anatubeza sisi bure. Ah, bure mbona umekuja?
Wewe vitu vya bure fresh yani.
Mtoto wa Muda na mimi.
Wewe hapo, yani bure safi tu.
Timu yetu ni kubwa kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati.
Ndio mpewe bure.
Na ndio maana unajua mkisema bure hapa na tiketi ya VPB, hii mechi sio bure. Njoo kesho kwa Mkapa kama mtaingia bure hapa. Hii huu uwanja sisi tushalipia pesa. Sio unaelewana sio? Kwa tumelipa.
Mmelipiwa. Mashabiki wa Yanga wamelipiwa.
Sasa ile inaitwa kuna nini wanasema wanatoa pongezi kwa mashabiki.
Wewe si umelipiwa.
Ngoja kwanza. Wale viongozi wanaamua kutubariki jinsi tunavyojitumaga kwenye timu yetu, wanatupongezaje bana mechi ya free pass? Na ndio maana tunajiachia kama. Sasa kama bure ni dhambi, haya mtoto wa Muda amekuja kufanya nini hapa? Mbona mtoto wa Muda ukimwangalia mwenyewe yupo mbio mbio kwenye ile mistari kule. Haya kama bure ni dhambi, mtoto wa Muda amekuja kufanya. Wale watoto na hata wenyewe wanatamani vya bure, sema timu yao ile kausha damu. Ile timu haiwezi kufanya mambo ya bure.
Wewe unapenda vya bure.
Ah, mimi sasa kama wewe duniani kote wewe unapenda usiku, hakuna nipenda vitu vya
Kwa hiyo mzee Utopolo umelipiwa.
nani mimi? Mimi nikikuchomolea tiketi yangu unataka nikuchomolea tiketi yangu?
Umelipiwa. Sema basi umelipiwa.
Nimekwambia nimelipiwa ndio. Wewe unataka ufurahi, unaona unafurahi sasa. Ndio na mimi mwenyewe nimekuja kwa raha zangu na deba deba. Hata mtoto mmoja akalipiwa, sijui unaelewana? Hata mtoto mmoja akalipiwa.
Sawa. Jamaa lakini tayari wamewagaragaza goli moja mwana.
Kwanza mtoto mmoja sio mtoto. Ni sasa nyumbani kwako ukaona mtoto mmoja, shetani anamtaka, Mungu anamtaka, mwenyewe anamtaka, mchana anamtaka, goli moja sio goli kaka. Sasa wale wavuvi watajuta kumkaba muuza visu. Unajua katika kumkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Unaweza ukashangaa katika pita pita zako ukaja kupita kiwambazani mwa muuza visu. Sasa kigoli kimoja sio kigoli. Sasa namuhitaji yule mchizi bunga, na mimi katika dunia sijawahi kuona chizi anacheza mpira. Kwa hiyo yule ni chizi fresh. Sasa nitakacho kwenda kumgaragaza yule chizi fresh ni kumchukua na kumpeleka kwenye majalala kwamba bwana wewe si chizi, kakae kwenye majalala ndio kucheza chezea makopo. Kaka mechi imeisha hii, tunaitaka mechi kuliko kitu chochote kile kaka. Kwa hiyo Mvunga sare zake na furaha zake mwisho kule wapi kule? Tumemwona anateremka uwanja ndege akiwa anarukaruka.
Uchizi uchizi tu mzee.
Sasa huo uchizi.
Kuvunga ni kuvunga tu.
Ehe. Sasa kuvunga unaweza ukakuta kashavunda. Maana kuvunga malizia kabisa vunda. Kwa hiyo kashavunda. Sasa mtu akishavunda ina maana limechacha hilo. Sasa furaha zao mwisho Malawi, wakija Tanzania wa Yanga wanatamba. Au mwisho nimeona teremka juzi uwanja ndege wana dance dance wanacheza mpaka na muziki. Sasa muziki wao mwisho pale nani? Uwanja ndege pale. Wakija Benjamin Mkapa uwanja machinjio wanakwenda kumchinja Mapemba na kwenda kumburuza kama ng'ombe. Nitamkunguta, nitamgaragaza, nitamdunda kama ngoma. Baba mechi imeisha hii kaka. Na ndio maana mashabiki wa Yanga nawaambia waingie, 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 waingie. Huu uwanja unahitaji watu kaka. Mechi tunaitaka hii. Mtu nani?
Basi hamna noma.
Nani? Waambie watoto wa Modi.
Tutakutana baada ya dakika 90.
Njoo utanikuta.
Nitakutafuta.
Nimekwambia njoo utanikuta na pepea kama kumbe kombe baba mechi.
Mambo ya kulia hamna.
Eh bwana, rais wa Yanga wote Tanzania ushawahi kuona kupe anakufa, nani ng'ombe anakufa kwa kupe? Ushawahi kumwa? Unataka hii. Mwambie ni aje, aje, aje. Nimekwambia mwambieni.
Kwa silaha ya kwanza.
Na ngoja, ngoja ni mlenge, ngoja ni mlenge, ngoja ni mlenge, ngoja, ngoja, ngoja. Eh bwana, nimekwambia silaha ya kwanza AK47, darubini naangalia kwa masafa ya mbali, nikimwona kajifichama baba napiga mizinga kule Iringa kwa Mwendigungo.
Silaha ya kwanza AK47.
Umekaa sehemu gani mambo au Kinyemba baba, mechi imeisha hiyo.